Wote tunajua kwamba Mohamed Hussein ametoka Simba na kwenda Yanga na mapokezi yamekuwa ya aina yake, wengine wakisema bado anaipenda Simba kwa ndani, lakini wengine wakisema okay, ni namna ya kutafuta riziki na huko atakuwa amemwekea pesa ndefu sana, so huu ni mpira na baada ya mpira kuna maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Ndio hicho ambacho anakifanya Mohamed Hussein, anaingiza pesa yake hapo Yanga. Na semaji la CAF au Ahmed Ali alisema bwana, hawa wametoka Simba wameenda kula pensheni kule, alafu tutawaaga Simba Day, kitu ambacho of course hakikutokea, lakini sio mbaya. Mohamed Hussein amepokelewa kwa ukubwa sana, Yanga wamempenda na makombe yamempenda pia. Sasa wakati mechi ya Ngao ya Jamii imekamilika, Mohamed Hussein alienda kuwasalimia wachezaji wa Simba, aidha wanamjua aidha hawamjui. Pale kuna wengine wamesajiliwa ni wapya kabisa, lakini anaenda kusalimiana nao, akasema sio kesi, at the end of the day huu ni mpira, tunatafuta maisha. Faisal anakuambia si tuko hapa tunatafuta pesa, hamna maneno mengi, sio kesi. So Mohamed Hussein anaenda kusalimiana na wachezaji wa Simba, alafu ikawa tu freshi namna hiyo hapo. Mpira sio vita, ndicho anachojaribu kukionyesha hapa. Lakini pia niliona ligi kuu wameposti na kuandika kwamba upendo unaendelea na vitu kama hivyo hapo. Mohamed Hussein, Simba damdam ama ni upendo tu, mashabiki wanasemaje? Huyu anasema anawaambia huko huwezi beba labda kikombe cha juisi ya mo. Haya, anasema saizi angekuwa na kazi ya kusema mashabiki waendelee kusapoti timu yao, tutapambana maskini. Huyu anasema haumiagi mambo ya kukumbatiwa afu umefungwa. I think anaongelea wachezaji wengine. Sio muda mrefu Hamza naye anaomba kuwa Yanga. Haya sasa mengi ni mengi, lakini Mohamed Hussein huyo hapo pokelewa kwa ukubwa mkubwa sana na Yanga wamehakikisha kwamba thamani yake inaonekana. Unaona ipi itakuwa hatima ya Mohamed Hussein mara baada ya kutoka Yanga?